Niaje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza karibu uweze kusubscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kushare story ambayo kwa namna moja imeweza kusisimua watu wengi sana ambao wanafuatilia burudani, ambapo wameweza kunusurika Diamond pamoja na wengine, ambapo kwa namna moja ama nyingine wameweza kunusurika kifo kwenye lifti, yani Diamond, Jux na pamoja na watu wengine waliokuwepo katika lifti hiyo. Inasemekana kwamba Diamond waliweza kukwama kwenye lifti, maana yake lifti ilikuwa ipande juu wala ishuki chini, maana yake walikuwa wanashindwa wafanye nini, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kimeweza kutrendi usiku wa leo, ambapo Simba bwana ameweza kushare story hii na kusema kwamba jamani, wameweza kukwama kwenye lifti, na ameweza kushare kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo amesema kwamba yeye pamoja na wenzake wameweza kunusurika, wameweza kunusurika kufa, wameweza kunusurika kufa kwa sababu ni kitu ambacho yeye mwenyewe anasema kwamba hakutegemea. Sasa ameandika hivi kwamba leo, siku ya leo, mimi Jux, 4X na wenzetu kadhaa tumenusurika kifo kwenye lifti. Ndugu zangu wenye majengo marefu yenye kutumia lifti, tujitahidi kuzifanyia service hizi lifti zetu ili tuepushe madhara kwa wananchi. Akiwa anatoa ushauri wake pale, kwa sababu lizima hadi taa. Sasa mambo yalikuwa kama yafuatavyo katika upande wa comment section, ambapo tunaona wengi wamejitokeza kuzungumza kila wanachokipitia wanapopanda lift, inaonekana kuna changamoto. Sasa Shilole akasema haki ya Mungu, mimi acha tu nionekane mshamba tu, lifti sizizoei. Wanapanda wengi mno, zinazidia uzito. Inaonekana jinsi walivyopanda inaonekana walikuwa wengi sana. Mwingine akasema uongo, lift ikiwa imezidiwa uzito haifungi mwisho watu 10, hao hawajafika 10, sema tu lift nyingi mbovu. Haya, mwingine akaja hapa Wolper akaandika poleni sana, ila Baba Levo kanichekesha upendo na bosi wake. Maanake Baba Levo alikuwa anajiuliza na kuwaje. Gigimani akasema pole mwaya, akameishia hivyo. Haya, mmoja akaandika kwamba Gigi Monde anakupenda sana ujue. Haya, mmoja akasema sio dawa za upande wa pili kweli. Akisema dawa za pengine labda za Alikiba. Mwingine huyu ni Baba Levo akaja hapa akasema, akacheka tu. Mmoja akasema Baba Levo alikuwa analia tu hapo nje ya lifti. Mmoja anasema unacheka mkuu. Mwingine akaja hapa Mose Iyobo akaandika overloaded, yani maana yake ni uzito umezidi. Exact. Sasa hii extract so exact, extract jamani ni exactly, yani kabisa. Mmoja akasema Mose Iyobo sometimes ni technical issue, nishawahi kwama kwa lift peke yangu, pumzi zilikuwa za kata sababu ya kupanic. Wewe niliamua kuwa undertaker, nikapanua lift at least nitoe pua niheme. Anyway. Haya, mwingine akaja akasema sasa shida lift mbovu au ilikuwaje? Maskini mimi ningelia, nyinyi poleni sana. Akiwapa pole. Mmoja hapa akaja akasema Baba Levo hataki kabisa bosi wake afya, anawaza ataishije. Baba Levo maana yake alikuwa analia kweli kweli hapo. Mwingine anasema itakuwa timu Kiba walileta sumu hadi kwenye lifti. Na usio ni utani tu. Mmoja akasema he, Alikiba amesha kutumia juju mara hii kweli, huu mziki vita mtauana jamani, au sio? Yani vita ni kubwa, watakuja kuuana. Mmoja akasema acha zako Alikiba, mbona unataka kumgombanisha na watu? Haya, mwingine akaja akasema lift inabeba watu 8 hadi 11 na kilograms ziliandikwa hapo. Mlikuwa kilo ngapi kwa kilo zangu na Jones wala isingeshtuka. Hao mabounce sasa Diamond. Manake hao mabounce ambao waliweza kupanda nao Diamond, kuna mabounce wa Jux na wengine, ndio maana lift iliweza kuzidiwa. Mmoja halafu ulipokuwa unaepuka kifo ukapata muda wa kuchukua video. Inaonekana hii ni kiki au sio bwana? Mwingine akasema lift ya wapi hii Simba, hahitaji location au sio bwana? Haya, mmoja akaandika kwamba poleni my boss, God is good, you are all fine. Baba Levo akacheka. Mwingine sema Onesmo umezidisha uzito hapo kamanda. Lift za Bongo kipano unatakiwa uwe na mafuta ya upako ili uweze kunusurika. Mmoja kaandika mganga wa Marioo na Kiba sio tapeli. Hajawatapeli, manake ni mganga ambaye hajawatapeli. Mmoja akasema bodyguard wamelegea ghafla, ubabe wote kuisha. Ya manake hao mabouncer wote hamna kitu. Dondosha maoni yako Una maoni gani? Lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Unalipa kuzungumzia kuhusiana na lifti ambayo Diamond ilikuwa imeipanda almanusura iweze kumtoa uhai.